Watu wamechoka. Yaani limebakia. Hebu muamshe mwenzako bwana. Asikae kama anaona maono hapa, ajifunze. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kizazi kimechoka. Na ndio maana shetani akainua watu ambao wanaweza kuchuma pesa kirahisi rahisi. Unaenda unanunua chupa ya maji, hiyo ndio upako.
Ndio. Yes.
Wanasema vifaa vya kiroho. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu kizazi kilichopo sasa ni kizazi kilichochoka. Hakiwezi kusimama kwa miguu yake, hakiwezi kusoma neno, hakiwezi kuomba, kinataka vya bure bure.
Ndio. Ndio. Aha.
Hicho ndio kizazi ambacho kipo sasa hivi. Sasa kuna vifaa vya kiroho vimekuja mbadala ya kuchoka, badala ya nguvu za Mungu ndani ya watu.
Kwa kweli.
Sasa kuna vifaa vya kiroho, na naamini huko mbele tunakokwenda kuna hatari ya jina la Yesu kupotea kabisa, vikabaki vitu mbadala ya jina la Yesu.
Kabisa. La Yesu.
Huko mbele tunakokwenda, kama mtu anafika kiwango nyumbani kwake hakumbuki kuita jina la Yesu, anakumbuka kumwagilia maji, sasa ujue kuna hatari.
Ndio.
Haleluya!
Amina.
Yesu ni Kristo, Yesu pekee.
Yesu pekee.
Wakati Biblia inasema Mungu ametupa mamlaka, Mungu ametupa amri, Mungu ametupa uwezo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huu uwezo sio kwa viongozi wa juu, huu uwezo ni kwa kila mtu anayesema amemwamini Kristo. Wakati Mungu anasema hivi, tena anasema hivi, mtaweka mgonjwa, mgonjwa atapona, mtakunywa hata sumu haitawaua.
Ndio. Ndio.
Anasema popote mtaenda, nguvu za Mungu itakuwa na nyinyi. Hapa hakusema wachungaji, hakusema manabii, alisema watu wote, ila sio nguvu za mambo yanayoonekana.
What?
Mambo yanayoonekana, hiyo tunasema ni imani ya milango mitano ya ufahamu.
Kabisa.
Jumapili iliyopita nilifundisha nikasema, imani maana yake ni kitu kisichoonekana.
Ndio.
Kwa sasa hivi tunaishi na kizazi ambacho kinaamini kwa sababu kimefanya nini?
Imeona.
Kimeona. Ili usisimuke, ili uamini vizuri. Mfano kama hapa leo na ningetaka kufanya miushuhudie, alafu akishashuhudia ndio unasema yes, hapa kuna Mungu, hapa yupo Mungu. Kama mtu hajashuhudia, hiyo imani ya kwamba Mungu yupo haipo ndani yake, au mpaka asikie kwamba oh, nilipotumia vifaa vya kiroho nikatumia maji ghafla nikapona. Aha. Na mwingine anasema okay, na mimi sasa kumbe nikinunua ile maji nikaenda nyumbani kwangu nikatumia nitapona. Ndicho kizazi ambacho tumebaki nacho.
Bwana tusaidie.
Hakuna mtu ambaye anaweza akaamini pasipo kuona. Unajua Yesu alipofufuka aliwatokea wanafunzi wake, tena wamejifungia ndani ya nyumba, milango yote imefungwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakashangaa mwanaume Yesu anawatokea mule ndani, anawaambia amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Miongoni mwao wakasadiki.
Ndio.
Miongoni mwao kuna bwana mmoja anaitwa Tomaso, akasema kama kweli wewe ni Bwana, niruhusu nije nikupapase papase.
Ndio. Niruhusu. Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia haya, njoo. Tomaso akaenda akamgusa kwenye mikono, akamgusa kwenye macho, akamgusa kila sehemu. Alafu Yesu akasema ya ndiyo Bwana, nimeamini kama kweli wewe ni Bwana. Yesu anamwambiaje? Wanaheri wale wanaoamini pasipo kuona.
Waamini pasipo kuona.
Ongeza makofi na vigelegele.
Amen. Yes.
Hiki ndicho kizazi ambacho kinatafutwa sasa hivi na Mungu, kizazi ambacho kinaamini pasipo kuona.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Kizazi ambacho kinaingia kanisani kinajisarenda kwa Bwana. Mtu ambaye amekuja kanisani ananyanyua mikono kwa Bwana, haoni kwamba ananyanyua mbele za mtu, ananyanyua kwa Bwana.
Yes.
Mtu ambaye anakuja kanisani anaitoa sauti yake, sio anaitoa kwa mtu, anaitoa kwa Bwana.
Amina. Ndio. Ndio. Yes.
Mtu ambaye anakuja kanisani Anafanya maombi, sio kwamba anaongea na mtu, bali anaongea na muumba wake.
Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Ongeza makofi na vigelegele.
Yes.
Hiki ndicho kizazi ambacho Bwana anakitafuta.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa kuna roho ya uchovu aina mbalimbali imeuvaa watu. Watu wamechoka, wamechoka hata katika ibada.
Oui. Oui.
Mwingine anakuja kanisani hata kwa sababu mchungaji hata uliza uliza tu, mbona fulani simuoni? Nelelelelelele. Kwa hiyo mchungaji asisumbue, inabidi tuaje kanisani. Maana yake huyu amekuja kwa sababu ya mchungaji, sio kwa sababu anamwamini Yesu.
Chunga. Yes.
Kama mchungaji asingelikuwepo na yeye kanisani asingalikuwepo. Hichi kizazi sicho Bwana anachotafuta.
Ndio. Kabisa.
Bwana anatafuta kizazi hata kama ikitokea wachungaji wote wametwaliwa duniani, yeye ataendelea kufanya ibada hata kama angebaki peke yake, amesalia peke yake.
Amina. Yes. Ndio. Ndio.
Huyu kwa sababu ana nguvu za kiroho ataendelea kufanya ibada katika jina la Yesu.
Amina. Ibada. Amen.
Elia anasema, tazama Bwana, mimi peke yangu nimebakia, manabii wako wote wamekatiliwa mbali, wamechinjwa kabisa na adui wetu.
Ndio.
Manabii wako wapatao 450 wote wamechinjwa na mimi peke yangu nimebaki. Elia anasubutu kusema, Bwana, kama vipi unichukulie hapa tu, nisiondoke hapa kwenda popote. Mungu anamwambia, sikiliza, kwa uweza huo huo itabidi uende tu, hata kama uko mwenyewe.
Yes.
Haijalishi kuwa mwenyewe kwamba mimi nimekufa, haijalishi kuwa mwenyewe kwamba hutashinda, haijalishi kuwa mwenyewe kwamba mambo hayatatokea, Bwana atafanya.
Kazi. Yes. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu sema roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, ninakukataa kwa jina la Yesu, ninakukataa kwa jina la Yesu.
Roho ya kuchoka. Roho ya kuchoka. Ninakukataa kwa jina la Yesu. Ninakukataa kwa jina la Yesu.
Roho ya kuchoka. Hakuna kitu kibaya kama roho ya kufanya nini?
Ya kuchoka.
Ya kuchoka. Sehemu nyingine anasema watu walipolala ndipo adui yao akafanya nini?
Akaja.
Akaja akapata nguvu za kupanda magugu katikati ya wale watu. Sasa kulala ni aina ya nini? Ya kuchoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize mwenzako, wewe umechoka wapi? Mbona unamuuliza kwa shida kama unamuogopa? Si nimekuruhusu mimi mwenyewe. Wewe umechoka wapi? Hata wewe unanisikia popote ulipo duniani, wewe umechoka wapi? Wewe umechoka wapi? Umechoka wapi? Hivi kiroho bado nguvu unazo au zilishatembea?
Amen. Zipo.
Kwa maana Samsoni siku moja akaamka, na kabla hajaamka akadhamiria moyoni mwake kwamba nitaenda kuwafanya Wafilisti kama nilivyofanya huko nyuma.
Ndio. Ndio.
Kumbe nguvu za kiroho zilishafanya nini? Zilishatembea. Wewe umechoka wapi? Anarusha ngumi, ngumi haifanyi kazi. Anarusha mkono, mkono haufanyi kazi. Anajitahidi kufanya ili awacharaze Wafilisti kama ilivyo kwanza. Mambo yamegoma, yamegoma. Samsoni amebaki. Ni kweli ana miguu, ana mikono, umbo lake ni nene kama kawaida, urefu wake kama kawaida, lakini katika ulimwengu wa kiroho ameishachoka.
Ule ule.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Muulize mwenzako, hivi umechoka katika neno?
Umechoka katika.
Maana kuna kizazi ambacho kimechoka katika neno. Nitakuuliza swali moja zuri sana. Kwa wiki unakula chakula mara ngapi? Au basi niache wiki, kuanzia asubuhi mpaka jioni unakula chakula cha kimwili mara ngapi? Nataka uangalie dalili ya kiroho kuchoka na kimwili kupata nguvu.
Ndio.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni au mpaka unalala usiku, huwa unakula chakula cha kimwili mara ngapi kwa siku moja?
Ndio.
Alafu hiyo zidisha mara ngapi? Mara 8. Si siku 8 wiki nzima au siku 7?
Saba.
Zidisha mara 7. Tena katika hayo maswali yako usiweke soda, usiweke maji, usiweke karanga, usiweke kahawa, vile vitu vidogo vidogo usiweke.
Sawa.
Wewe tu nisaidie kuweka tu chai asubuhi, wanaita breakfast, niwekee tu chai ya mchana lunch, halafu niwekee chakula cha jioni wanahitaje dinner.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Dina.
Asante.
Amen.
Ni mara ngapi hiyo? Mara 3. Zidisha mara ngapi? Watu wa mahesabu inakuja ngapi?
21.
21 kwa wiki. Umefanya nini? Umekula. Kuanzia hapo ukipata hizo 21 urudi katika upande wa kiroho.
Hapo.
Je, roho yako imekula neno mara ngapi?
Nga.
Mahesabu utayapata. Utakapopata hayo mahesabu ndo utajua kwamba hivi nimeishachoka katika neno au nipo katika neno.
Hapo.
Mjaribu alipomwendea Yesu, Yesu akasema, kwa anamwambia hivi, imeandikwa, mna nguvu za kugeuza mawe yakawa nini?
Ndio. Ndio.
Yakawa mkate.
Mkate.
Na kwa sababu unazo njaa, nikikucheki naona una roho ya njaa inakusumbua sumbua. Sasa na wewe Mungu amekuahidi kwamba ukiweka mikono juu ya mawe haya yatageuka kuwa mkate. Yesu anajibuje?
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Mwanadamu, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno kutoka katika kinywa cha nani?
Cha Mungu.
Cha Mungu. Kumbe kuna vyakula aina mbili, kuna chakula cha kimwili na kuna chakula cha kiroho.
Ndio. Ndio.
Ili roho yako isife, inatakiwa ile neno, haihitaji ugali wala sembe wala sijui nyama au kitimoto.
Amina. Ndio. Yes.
Ili roho yako iweze kuishi, inahitaji mkate ambao ni neno la Bwana katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Amina.
Nisaidie kumwambia mwenzako, je, umechoka katika neno?
Je,
Kwa sababu wakati nahubiri Jumapili, Mungu ananiambia dunia hii imeumbwa kwa neno. Hapo hapo nikapata swali lingine, hivi kweli ninalo neno la kuumba mambo katika maisha yangu?
hapo.
Kama dunia hii imeumbwa kwa neno, kama dunia hii ipo kwa sababu ya neno. Yeremia anaambia kwamba unaona nini? Anasema naona hivi na hivi na hivi. Bwana anamwambia okay, umeona vema, kwa maana ninalitazama neno langu ili niweze kutimiza. Mungu atimize maisha yako, Mungu atimize maombi yako, Mungu anatimiza neno ambalo liko ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa unajua unapohubiri kweli watu hawataki neno.
Amina.
Na ndio maana Yesu alipofufuka, cha kwanza kabisa ambacho alikuwa ni muhimu sana, anawafundisha wanafunzi wake wasichoke katika neno.
Ndio. Ndio. Neno.
Na ndio maana alikaa nao siku 40, anawafundisha wanafunzi wake ili wafikie level ya kutokuchoka katika neno. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya neno kuna kila kitu katika jina la Yesu.
Amen.
Jua swali hilo jiulize mwenyewe, utajijibu ukiwa umelala nyumbani kwako. Hata ukiwa umelala usiku jiulize, hivi roho yangu umechoka katika neno?
Amen.
Au kuna kampeni zimeshaachiliwa tayari, nazo zimekufungia mlango, huwezi tena kutafakari neno. Wakati Daudi Zaburi 1:1-3 anasema heri watu wale wanaofanya nini ati?
Ndio.
Wanaofanya nini?
Si kwenda katika shauri.
Wanaofanya nini? Wasiokwenda katika baraza la watu wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndio fanya nini?
Waitafakari mchana na usiku.
Wakati Daudi anasema maneno, je, wewe hii kitu ndani ya moyo wako kipo? Kipo? Hivi unahangaika kwa habari ya roho yako au unahangaika kwa habari ya mwili wako? Unahangaika kwa ajili ya nini? Kuna wengine hata wanauliza swali, wanapoishi hapa duniani, wanapotafuta hapa duniani, hivi wanatafuta kwa ajili ya nini?
Ndio. Ndio.
Namba moja, utashangaa.
Kabisa.
Haleluya. Haleluya. Yesu ni Kristo.
Yesu pekee.
Yesu pekee.
Yesu ni Kristo.
Ni unahangaika kwa ajili ya nini?
Tumbo.
Angalia Zaburi 105, 119 mstari wa 105. Zaburi 105, sorry, Zaburi 119 105.
Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
na mwanga wa njia zangu. Amina.
Swali linakuja, unataka kuniambia adui hajui kwamba neno la Mungu ni taa ya njia zako?
Anajua.
Kwamba hajui kwamba neno la Mungu ni mwanga wa njia zako? Hajui.
Anajua.
Na je, kama anajua, unafikiri anakuruhusu kirahisi rahisi uwe na neno?
Hapana.
Ndio maana hapa nikianza kukagua hapa sasa hivi, nikianza hapa kukagua sasa hivi,
Ndio. Sawa.
kuna watu kanisani wanakuja hata tenzi hawana. Unaona hii tenzi? Mimi tenzi haitoki kwenye Biblia yangu, haitokagi hata siku moja. Lakini kuna watu hapa hawana hata tenzi. Kuondoka tu tenzi, notebook kama hii hapa hawana, hapa hapa hapa. Yaani wao ni kompyuta.
Okay.
Yaani akitoka hapa vyote atavikumbuka, lakini atakayepata bahati mbaya wiki hii akakutana na mimi, nitamuuliza ujumbe wa leo. Ndio nitajua kweli nyinyi ni nani, ni kompyuta.
Sawa.
Hapa nikikagua sasa hivi utakuta mwingine amekuja hata Biblia hana kabisa. Alafu huyo huyo anakuambia nimeokoka, naenda wapi?
Ndio. Mbinguni.
Mbinguni.
Bwana tusaidie.
Sasa unajua mchungaji, ukihubiri hivi utakimbiza waumini. Mimi sio nakimbiza waumini, isipokuwa natengeneza muumini ambaye baadaye atamwaibisha shetani.
Amen.
Muumini ambaye hatachoka.
Amen.
Muumini ambaye anaweza kupiga mbio. Muumini ambaye hata nini dhoruba itakapokuja hawezi kuanguka. Muumini ambaye sitengenezi muumini aliyejenga nyumba kwenye mchanga, bali aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba katika jina la Yesu.
Amen.
Hata kama upepo utatokea, yeye anasimama wala hatatikisika katika jina la Yesu.
Amina.
Huyu ndiye muumini anayetengenezwa. Wewe unaonaje? Wanafunzi wa Yesu wamekaa na Yesu. Wakati mwingine Yesu anawaambia nenda sijui bahari ya kwanza, wanadaiwa kodi vyepesi tu, anawaambia nenda sehemu fulani, mtakutana